Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, nipende kusalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Majina yangu ninaitwa Linus Tinabo, mtumishi wa wakati. Ni mwendelezo wa darasa letu la elimu ya kiroho, na somo letu la leo ambalo napenda nizungumze na wewe mpendwa ni juu ya baraka za Mungu. Baraka za Mungu. Kuna baraka za Mungu na baraka za shetani. Lakini leo nasema na wewe katika baraka za Mungu ambazo zimewavuta wengi kuingia makanisani ukiwa wanavutwa na mahubiri ya baraka au wamefuata baraka za Mungu baada ya kuambiwa kwamba ukiokoka ukaingia kanisani sasa utabarikiwa. Kwa hiyo nitazungumza na wewe juu ya baraka za Mungu, maana watu wengine wameziendea baraka za Mungu lakini hatimaye wakakuta baada ya kubarikiwa inakuwa kama ni laana, maana wengine wamefilisiwa, wamefilisika mpaka wanafika hatua kukata tamaa na kuacha habari za wokovu wa Yesu Kristo, kwa maana kilichowapeleka hawajakiona. Baada ya kuziona baraka wanazidi kuharibikiwa mambo yao. Kwa hiyo sasa nataka niseme na wewe ufahamu baraka za Mungu ni za namna gani na zinapatikanaje, kwa maana wameziendea asipo ufahamu wa baraka za Mungu zikoje. Ndio maana wanajikuta sasa baada ya kubarikiwa wanapata laana, baada ya kupata wanapoteza hata walivyo navyo, kwa maana wameshawishiwa na kuhubiriwa habari za baraka pasipo kujua kwamba baraka za Mungu sio za pokea. Mtu anakuhubiria na kuambia pokea, pokea. Hapana, baraka za Mungu zina misingi yake. Kwa hiyo sasa nipende kusema na wewe kwanza tuangalie kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza, ninaanzia mstari wa kwanza kusoma. Biblia inasema hivi: mzee kwa Gayo, mpenzi napenda, mpenzi nimpendaye katika kweli, mpenzi ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa darasa hili, neno linasema kwamba mzee kwa Gayo, ninakuombea ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Maana ndugu walivyokuja huku walikushuhudia jinsi unavyotembea katika kweli. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba baraka za Mungu zinaanzia rohoni. Na maana huyu Gayo anaambiwa kwa sababu ameshakuwa na mafanikio ya rohoni, ndipo anaambiwa na kuombewa baraka juu ya mambo yake yote, juu ya mafanikio yake yote na afya kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo mafanikio yoyote ya Mungu huwa yanaanzia rohoni. Yaani rohoni ndiko kunaanzia mafanikio. Yaani ya mwilini yatakuja kusababishiwa na mafanikio yaliyoko rohoni. Yaani roho yako ikifanikiwa, basi ndipo unavyopata mafanikio ya mwilini. Kwa hiyo ndugu yangu, huyu anaambiwa kwamba anashuhudiwa kwamba jinsi gani anavyotembea katika kweli. Kwa hiyo kweli ya mtu, mwenendo wa mtu ndio utamfanya kuwa mtu wa baraka na kuweza kubarikiwa. Kwa hiyo kama mwenendo wako, tabia zako hazijakufanya kufanikiwa rohoni, hauwezi ukapata hata mafanikio ya mwilini kama watu wanavyoendea makanisani. Maana kule ni kama utapeli. Hata wenyewe wachungaji wanaowaambia barikiwa, alafu yeye anamshuhudia kwamba yeye amebarikiwa. Hizo sio baraka za Mungu, sio baraka za Mungu. Baraka za Mungu sio za kutapeli watu. Hata mchungaji anayesema kwamba mimi nimebarikiwa kwa sababu wamenijengea nyumba, wameninunulia gari, hizo sio baraka. Zingine unawalaghai, mnawarubuni, mnaweka misingi ya kwamba watu changie kanisa. Hizo sio baraka. Hizo ni za kurubuniana, kutapeliana, ni kama wizi. Lakini baraka za Mungu, Biblia inasema kwamba nitaibarikia kazi ya mikono yako. Ni baraka ambazo zinatokana na kitu unachokifanya, kazi yako unayofanya. Paulo anasema mikono yangu hii kwa kufanya kazi nimepata mahitaji ya kuwasaidia hata ndugu zangu na wahitaji wengine. Kwa hiyo sasa baraka ni zile ambazo Mungu amekubarikia kwa kazi unayoifanya. Sio ulaghai watu, unawatapeli watu, unasema kwamba mimi ni babarikiwa. Au mtu unakuta anaziendea baraka ambavyo yeye rohoni bado kumechafuka, yupo katika dhambi zake, yupo katika matendo yake maovu, alafu yeye anataka abarikiwe. Hizo sio baraka. Hapa unaziendea za shetani. Shetani ndiye anabariki watu kutokana na uovu wao. Wauaji, shetani ndiye anaowabariki, wachawi. Lakini baraka za Mungu zinaanzia rohoni. Lazima mtu ahakikiwe katika viwango vya kiroho kwamba anatembea katika kweli, kama Gayo anavyoambiwa kwamba ndugu walikushuhudia jinsi gani unavyotembea katika kweli. Kwa hiyo kweli ile anayotembea nayo Gayo ndiyo itamsababishia baraka za mwilini, za vitu na baraka za afya pia. Lakini kama atembei katika kweli, yeye ni mwongo, ni mdanganyifu, ni mzinzi, ni mwenye tabia chafu, jambazi, alafu eti unazitaka baraka za Mungu. Mungu abariki kwa namna hiyo. Kwa hiyo watu wengi sana wamezikimbia baraka kutokana na injili ya utapeli, injili iliyopo. Mtu anakuambia njoni utabarikiwa. Bwana atuaidia baraka za namna hiyo. Kwa hiyo watu wamelaghaiwa, wametapeliwa, watu wamefilisiwa kwa kuziendea baraka wasizozijua kwamba ni baraka za namna gani. Baraka za Mungu ni lazima zianzie rohoni. Kwa hiyo mtu lazima akuhubirie na akufundishe jinsi ya kuishi katika kweli, ya kuenenda katika kweli, ili Mungu apate kukubariki. Lakini sio baraka za pokea, baraka za kupewa kwamba pokea, pokea, pokea. Hujafundishwa jinsi ya kukaa katika misingi ya kumcha Mungu ili uweze kupata baraka za kweli. Kwa hiyo hizo sio kweli, na watu wamelegaiwa. Hata wachungaji wenyewe wamekuwa ni watapeli, kwa maana kama mtu anatembea katika kweli ya Mungu hawezi hawarubuni watu, anajengea nyumba, hawaragai watu mnunulie magari, hata wengine ambao ni maskini kabisa hawajiwezi kabisa, pakulala shida, hata kula kwenyewe kwa shida, lakini bado anawaambia wamchangie kununulia gari au wamchangie kumjengea nyumba. Sasa huyo naye hana kweli, hata kama anavyo hivyo vitu, anawaambia watu mimi nimebarikiwa. Ni baraka za kitapeli, ni baraka zisizotokana na Mungu. Mungu ana baraka za namna hii. Mtu aweza akambariki ili auze mchanga. Mtu anayetembea katika kweli anasema nimebarikiwa, wakati ameuza michanga, ameuza sabuni, ameuza mafuta eti ya upako, alafu anakuambia nimebarikiwa. Sio baraka hizo. Hiyo ni utapeli na wizi. Kwa maana mtu aliye katika kweli, kama Gayo anavyoambiwa kwamba nimekuona jinsi unavyoenenda katika kweli, unatembea katika kweli. Hamna mtumishi wa Mungu mwenye kweli akauza mchanga. Hamna mtumishi mwenye kweli akawalaghai watu makanisani, kumwezesha, kumtegemesha, wakati kuna watu ambao hawajiwezi kabisa. Hakuna mtumishi mwenye kweli akawauzia mafuta ya upako, maji ya upako. Hamna mtumishi mwenye kweli, hamna kweli ya namna hiyo. Kwa hiyo hizo baraka ni za kitapeli, ni baraka za shetani, ni baraka za wiziwizi. Kwa hiyo sio baraka za Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, nimependa niseme na wewe katika habari hii, somo hili uielewe kwamba ni baraka za namna gani. Biblia inaniambia katika Mwanzo kwamba Mungu alisema na Kaini, akamwambia kwamba ukitenda vema, je, hautapata kibali? Hakuna baraka za Mungu ambazo zinatokana na mtu asiyekuwa na kibali. Kwa hiyo ukitenda kweli utapata kibali kwa Mungu, na ukipata kibali kwa Mungu ndiyo baraka. Kwa hiyo ni lazima upate kibali kwa Mungu kwa kutembea katika kweli na njia zilizo sahihi za kumpendeza Mungu. Lakini wewe umehubiriwa habari za njoo utabarikiwa, lakini hamna badiliko katika moyo wako. Na tumeona Gayo anaambiwa kwamba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo roho yako haina fanikio lolote lile la habari za Mungu, lakini unataka baraka za mwilini. Sasa hizo sio baraka za Mungu, itakuwa baraka kama za mashetani. Maana kuna watu wengine wanabarikiwa kwa njia za shetani. Mtu unakuta ameenda kwa shetani, amempa mali, lakini kwa sababu giza watu wanalitumikia, lakini hawalipendi, hawalitaki, wala hawataki wajulikane. Mtu unakuta ana duka lake au ana gari yake, Ameiandika utukufu kwa Mungu, lakini ukimwelezea habari za Yesu Kristo anakuambia Yesu wa wapi? Hataki kusikia habari hizo, lakini yeye amejificha katika kivuli cha kwamba hizo mali alizonazo na kila kitu ni baraka za Mungu. Lakini baraka za Mungu, mtu aliyebarikiwa na Mungu, hata mali zake, hata yeye mwenyewe mwenendo wake utaonekana kwamba kweli baraka alizonazo zimetokana na Mungu. Kuna mtu aliye na baraka, aliye na mali, afu kamwambia habari za Mungu hataki kuzisikia, afu anakuambia mimi nimebarikiwa na Mungu. Hizo ni baraka za giza, ni za shetani. Kwa hiyo Mungu ni lazima akubariki rohoni kwanza, kama alivyomwambia Suleimani. Anamwambia omba unachotaka nikupatie. Suleimani akaomba hekima na busara, lakini akamwambia pamoja na kuiomba hivi bado nitakubarikia na mali, kwa maana umeomba hivyo, vikishatangulia kuwa na hekima na busara, basi hata nitakapokubarikia mali, basi mali hizo zitatumika kunitukuza mimi, mali zitatumika kuniinua mimi, mali zitatumika kunisifu jina langu. Lakini sio mali unakuwa nazo unasema ni baraka za Mungu, lakini kwa habari za Mungu na Yesu Kristo hutaki kusikia, halafu unasema kwamba ni baraka za Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, mpenzi mtazamaji, tumesema hayo juu ya baraka, uyaelewe mwana wa ufalme. Wewe unayehubiriwa habari za baraka, uzijue kwamba baraka za Mungu ni lazima zianzie rohoni. Kwa hiyo kutubu kwako, kuenenda katika misingi ya kumpendeza Mungu, katika taratibu za kumpendeza Mungu, zitakufanya wewe kuwa wa baraka kwanza rohoni, ambazo zitakupa baraka mpaka za mwilini na afya na mambo mengine yote. Lakini kama hazijaanzia rohoni, hujaanza kumjua sana Mungu. Biblia inaniambia katika kitabu cha Ayubu kwamba mjue sana Mungu ndivyo utakavyokuwa na amani na mema ndivyo utakavyokuijiria. Kwa hiyo hakuna mema ya muijiliayo mtu yanayotoka kwa Mungu asipomjua Mungu. Kwa hiyo kwanza umjue Mungu, ndivyo utakavyokuwa na amani na mema yatakuijilia. Kwa hiyo hakuna mema ya kuijilia wakati Mungu hujamjua. Kwa hiyo watu mnaodanganywa, mnahubiriwa habari za njoo mpokee magari, njoo mpokee mibaraka, hakuna baraka za hivyo kwa Mungu. Mungu ni mchakato, yani kuna mchakato wa kuziendea baraka za Mungu mpaka uhakikiwe katika viwango vya kwamba unastahili. Ndio maana Gaya anaambiwa ubarikiwe kama roho yako ibarikiwavyo, ifanikiwavyo. Kwa hiyo Gaya alikuwa amefanikiwa katika roho yake, habari za kumjua Mungu alikuwa vizuri, basi ndivyo anavyoombewa na baraka za mambo yote mpaka na afya. Lakini kama haumjui Mungu, hata wangekusanyika mitume na manabii wanakuombea kwamba ubarikiwe, pokea, basi badala ya kupokea utapoteza, kama wengi wao ambao tunawashuhudia baada ya kwenda kupokea wakapoteza, na sasa wamekuwa katika hali ya dhaifu sana, na wengine wamekata tamaa kurudi nyuma kwa habari za Yesu Kristo, kwa maana walianza kudanganyika katika mioyo yao kwamba wanaenda kuzipokea baraka. Baraka lazima zianzie rohoni. Anza kumjua Mungu, anza kumjua Kristo Yesu, na baraka zitamjilia. Mungu akubariki mwana wa ufalme. Usisahau kusubscribe, comment na kushare, na jumbe zako tutazipokea na tutaweza kujifunza pamoja na wewe. Na ninawashukuru sana wote wale ambao wanaendelea kunisupport katika habari za kuona kuwa wanafuatilia madarasa yangu. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo, amen.